Mwatate kuna shida ya kazi, vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana pesa. Mzee akienda hospitali hakuna pesa ya matibabu, kijana akienda kusomesha mtoto hakuna pesa ya karo ya shule, mama akijaribu kusaidia familia yake hakuna hela. Wamama hapa wanaenda mitoni, wanaenda mtoni kuchota maji. Maji, kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Bado watu wetu hapa Mwatate wanatoka hapa wanaenda mtoni kuchota maji, kubeba maji kwa vichwa. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Hiyo ni upumbavu ya serikali, si upumbavu ya serikali? Maji hamwezi letewa hapa, kisha wakati wa kampeni wanarudi hapa ahadi, wanakuja kuambia vitu ahadi, wanawaambia ni kazi iko ahadi, wanaambia wamama wataajiriwa ahadi, wanaambia watu watapewa title deeds. Wangapi hapa wamepata title deeds? Tumechoka kuona Wanataita wakiwa masquatters kwa mashamba zao. Tumechoka kuona Wataita wakiwa na madini, lakini hayo madini hayawasaidii. Hakuna kunufaika kwa haya madini. Ni serikali ndiyo ina benefit kutoka kwa minerals ambazo ziko hapa Mwatate. Lakini tunasema imetosha. Imetosha kuona Ruto State House. Imetosha kuona hao wafisadi hapa nchini Kenya. Wananchi lazima wakomboe hii nchi, na kukomboa hii nchi lazima mjitokeze. Kukomboa hii nchi lazima mchague Mwashako. Kukomboa hii nchi lazima muangalie ndugu yetu Sifuna na macho nzuri. Kukomboa hii nchi lazima muangalie huyo Orengo na macho nzuri. Na kukomboa hii nchi lazima muangalie Babu Owino na macho nzuri. Na tunasema ni Babu kwa saa, ni Babu kwa saa, na bila Babu, bila Babu, bila Babu, na baada ya Baba, baada ya Baba hapo pale, baada ya Baba na hapa wamama,